George NATEMBEYA, Edwin SIFUNA, Cleophas Malala is one term. Muwaunganishe, mkubaliane, then mkuje tupangane. Na mimi niambie watu ya Western, siku mlima ilishikana na Mulembe Nation, Mzee Mwai Kibaki wakashikana na kijana Wamalwa, serikali ilipatikana haikupatikana. Sisi nasema kura ya Mlima Kenya na ya Mulembe Nation ikiongezwa kura zingine, Kasongo wako nyumbani. Kwa hivyo tumekubaliana na hao viongozi waende haraka iwezekanavyo. The people of Western are one term, wanangoja kuunganishwa in one big political force. Na hiyo vijana akina SIFUNA, Eugene Wamalwa na George NATEMBEYA waunganishe watu ya Western, alafu wakuje tuketi tupangane mbele. Number 2, nataka niambie Kasongo, hii maneno ya kutuma goons hapa mlimani mkiwa na Murkomen imefika mwisho. Na nimeona vile mmetoa guni moja hapa, siko namna hiyo, itakuwa namna hiyo. Hatuwezi, sisi ni jamii, ni watoto ya Mau Mau. Sasa goons ni nini? Na police, rogue police officers pale Ol Kalou walinyoroshwa na raia. Tunataka tukwambie Kasongo, wewe umesukuma sisi to the wall. Pahali umetufikiza ni kwa ukuta, na mtu akifika kwa ukuta hawezi songa tena, anang'ang'ana na wewe. Nataka nitangaze tumejipanga vizuri, hakuna goons yeyote watakubaliwa tena hapa mlimani. Wakuwe ni goons ya hapa, kama hiyo alikuwa hapa ananyoroshewa hapa. Wakuwe ni goons ya Nairobi anakuwa dealt with. Akuwe ni goons ya wapi atakuwa dealt with. Na ndio sisi tunataka tuseme hata police goons, wale askari walitumiza pale Witima wakiongozwa na Betty Maina na Eric Wamumbi, ndio walikuwa pale Ol Kalou. Bodyguard ya Betty Maina ako kwa gazeti headline ya Nation. Wewe Kipchumba unasema unataka ushahidi. Unataka ushahidi gani ingine? Magari ambayo ilileta wakora Ol Kalou ni ya mheshimiwa wa Kiambaa anaitwa Kawanjiku. Wewe unataka ushahidi gani? Unasema ati wale wamama walinajisiwa ati wakuja wapige ripoti kwa polisi. Watapiga ripoti kwa polisi namna gani na polisi ndio waliwaumiza? Ndio tumewaambia hao waende private hospital, kwa sababu huwezi ripoti polisi kwa polisi, itakuwa ni ujinga. Wale watu wameua vijana wawili Ol Kalou ni polisi. Tunakuuliza Murkomen, vijana wawili wameuawa na polisi ambaye ulituma Ol Kalou. Wewe hujashika hao upeleke kotini. Alafu unasema ati Kenya hakuna shida ya usalama. Ati there is no security crisis in Kenya. Iko. Itakuwa namna gani police service imeingiliwa na goons? Imekuwaje maofisa, rogue police officers wana take over Ol Kalou, wanapiga tear gas mpaka county commissioner? Hii nchi ambayo imepotea. Na ndio tumeambia watalii, magunzi wamejaa kila pahali mpaka airport. Wasijaribu kuja hapa saa hii. Hatutaki hao waumizwe. Tunataka watalii wangoje mwaka ujao tukitoa Ruto kuja hapa Kenya. Tunataka investors wasijaribu kuja hapa. This is a state of goons. It is worse, worse than Haiti. Na ndio tunaambia the international community, all investors across the world, all tourists, Kenya for now is not safe for you because it's a state of goons. The CS Interior is a chief goon. The deputy chief goon is a PS Interior. Wale ambaye wanatakiwa kuchunga usalama ndio wenye kuumiza Wakenya. Kwa hivyo Kenya is not safe for tourism. It's not safe for investors. Lakini sisi wa Kenya vile hatuwezi hama. Nyinyi watalii mkae huko, msiumizwe. Investors mkae huko, lakini sisi wa Kenya hatuwezi enda. Sisi tutapambana na hiyo goons hapa nyumbani kwa sababu hatuwezi hama hapa. Ni wakati huo. Na niseme all goons ambaye mnapangwa na Moses Kuria, mambo yenu imefika mwisho. Wananchi wanangoja nyinyi. Na nimetoa mwelekeo katika mlima. Vijana wote Between 18 and 35 mkuwe tayari kulinda makanisa yetu. Vijana mkuwe tayari kulinda wamama. Vijana mkuwe tayari kulinda watoto. Vijana mkuwe tayari kulinda biashara zetu. Vijana mkuwe tayari kulinda viongozi wenu. Vijana mkuwe tayari kulinda mikutano yenu. Hiyo ndiyo kazi ya vijana katika jamii. That is your duty to our community. All our young men between 18 and 35, it is your communal duty to make sure women are safe. It is your duty to make sure our churches are protected. It is your duty to make sure your leaders are protected. It is your duty to make sure our businesses are protected. It is your duty to make sure all our meetings are safe. That is your duty. Na mimi kama kiongozi wa jamii nimetuma vijana yetu kazi ya kuchunga na kukinga jamii yetu tusihangaishwe na William Ruto. Niguo kana tiguo? Jeshi nĩ mũkũgitĩra rũrĩrĩ? Tũrahũrwo mwĩko inyuĩ. Makanitha maitũ maraingĩrwo mũgĩka atĩa? Atimia maranyitwo kĩa hinya mũgĩka atĩa? Jeshi nĩ mũkũgitĩra rũrĩrĩ? Ta nĩnyona jeshi rauga nĩ mũkũgitĩra rũrĩrĩ. And nikwambie William Ruto, mzungu mweupe alisukuma sisi kwa ukuta. Tukaingia msitu ya Mount Kenya na Aberdare, tukamtoa hapa Kenya. Alikuwa na ndege, alikuwa na bomb, alikuwa na grenade, akasukuma hao Wakikuyu wakafika mwisho. Wakamwambia watoke Kenya na wakafukuzwa wakaenda nyumbani. Moi alitusukuma miaka 24, tukang'ang'ana na yeye mpaka akaenda Kabarak. Tunataka tukuambie William Ruto, you have crossed the red line. What you did in Ol Kalou, killing our people, injuring our people, raping our women, you have crossed the red line. And I want to tell you today, as the leader of this mountain, enough is enough. Enough is enough. Our young men are not going to allow goons into this region again. Our young men are not going to allow rogue police officers in this region. They will protect our churches. They will protect our businesses. They will protect our women and our children. They will protect their leaders and they will protect their meetings. Ciaigana nĩ ciaigana. Nĩguo ciaigana. Ĩĩ mũndũ ũrĩa okire mũno. Kaĩ atuĩte ithuĩ twĩ kĩ? Kaĩ ithuĩ tũtarĩ na anake? Gũtirĩ mĩkora ĩgũka gũkũ rĩngĩ. Na nimwambie katiba ya Kenya acknowledges the right to self-defense. If the state cannot protect the people, the people shall protect themselves. Katiguo, the people shall protect themselves from goons and from rogue policemen. We have taken this nonsense for too long and too far. And what you did on Thursday, William Ruto with Murkomen, you crossed the red line. And we have made a decision as a people, as a community, we are not going to be intimidated again. And we shall not allow violence into this region, whether it's police goons or goons themselves. Na nimemwambia Moses Kuria, wewe, you are an outcast of our community. Wewe ndio unatumika na William Ruto kupanga mikora kuja kuhangaisha wananchi. And we cannot allow it anymore. Na nimwambie nyinyi viongozi, mnatumika na Ruto nyinyi kuhangaisha jamii yetu. Mwaka ujao mtalia kwa choo. Neguo. Hao watu yote pale Ol Kalou, huyu kijana ya Kiambaa anaitwa Kawanjiku, magari ambaye ililete wauaji ilikuwa ni magari yake. Yeye mwenyewe alikuwa hapo anasimamia Wakikuyu wauawe. Mwenye kupanga wakora vile watauawa Ol Kalou ni Moses Kuria, ni Mkikuyu hapa.